Sisi jina ingine ya mwizi. Kama hutaki kuitwa mwizi, basi wacha tukuita Keng'ei.
Lakini hata nyinyi si mnanitesa na majina mingi, eh? Si mutaniua jameni, mutanimaliza na majina. Naona tuongeze mpaka ifike 10 itoshane na ile miaka, ama mnasemaje? Mara ilikuwa hustler, wengine wakaniita survivor, mukasongesha Zakayo, ndio hiyo mmefika. Huyu Kasongo ni nani? Kasongo ni nani? Mimi ndio Kasongo? Haya, na nasikia iko ingine imekuja inaitwa El Chapo, hata hiyo pia. Haya, tumesikia hiyo ya Kasongo, mtengeneze basi wimbo ingine ya El Chapo, alafu tuendelee nayo. Tuko pamoja jameni?
Kama hii jina ya mwizi ndio nakasirisha yeye, tumuite nani? Si hapo ni sawa sawa? Mimi nataka kuomba tukubaliane jambo moja. Hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Tumekuwa Kisii na Matiang'i, kwisha maneno. Tumekuwa Mulembe Nation, kwisha maneno. Tumekuwa Mlimani, kwisha maneno. Ile mambo imebaki kidogo iko hapa Ukambani. Eh? Imebaki kidogo kidogo tu, mambo imebaki hapa Ukambani, kwa sababu nyinyi hamtaki Kasongo. Kama kuna kura tunajua for sure 100%. We Keng'ei, we muuaji, we mtu ya Singapore, we mtu ya kutenga, adui ya Mkamba, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Basi mimi nimesikia Kasongo akisema tumemkuta yeye pale mlimani, amekuja pale na wabunge wale wasaliti wake, wamepigiwa kelele, wameambiwa kwenda. Sasa anasema mambo imekuwa ngumu mlimani, ati atahamia hapa Mbooni na hapa Makueni, ati akuje kuongea na nyinyi.
Brother S people, Oluwamutawa. You are the man of the season.
Eh? Muko na haja na yeye?
You are the man of the season.
Ni Keng'ei si Keng'ei?
Brother S people, you are the man of the season.
Ni Keng'ei si Keng'ei?
I love you so much.
Sasa anasema sisi tunatukana yeye.
110, yeah, 110.
Kama wewe unaiba mali ya umma, nyinyi Wakamba, mtu unaiba mali ya umma anaitwaje? Hiyo ni matusi? Si ni ukweli?
God have mercy upon us.
Si ni mimi mtu ya kuongea ukweli? Sasa anataka tumuite namna gani? William Ruto, tafutia sisi jina ingine ya mwizi. Kama hutaki kuitwa mwizi, basi wacha tukuita Keng'ei. Kama hii jina ya mwizi ndio nakasirisha yeye, tumuite nani? Si hapo ni sawa sawa? Mimi nataka kuomba tukubaliane jambo moja. Hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Tumekuwa Kisii na Matiang'i, kwisha maneno. Tumekuwa Mulembe Nation, kwisha maneno. Tumekuwa Mlimani, kwisha maneno. Ile mambo imebaki kidogo iko hapa Ukambani. Eh? Imebaki kidogo kidogo tu, mambo imebaki hapa Ukambani, kwa sababu nyinyi hamtaki Kasongo. Kama kuna kura tunajua for sure 100% itapeleka Kasongo nyumbani ni kura ya Wakamba. Lakini tunaomba ndio hiyo kura ya Wakamba itusaidie, lazima ikuwe zaidi ya milioni 4, si ndio?
For real, I'm saying that I
Kila Mkamba amefikisha mwaka 18 aende akate nini? Ndio siku ya uchaguzi. Hata yule atakuwa hospitali, munakimbia munachukua yeye, anapiga kura, anarudi kukunywa dawa. Siko namna hiyo? Hata wale watakuwa wameshikwa na makosa kidogo kidogo, unaenda kwa OCS, unampa 200, anawachiliwa, anapiga kura, anarudi kukaa police station. Riggy G ako kadi, watu ya Mbooni muko kadi, muko tayari?
Oh, Elisha
Sasa mimi nimekuja kutembelea nyinyi my cousins na neno moja peke yake. Hii maneno ya hii jamaa tumemaliza, si ndio? Lakini wacha niulize, unajua chama yangu inaitwa nini?
Inaitwaje? Kazi yake ni kusikiza nini? Kusikiza? Tusikize ground. Hapa Tawa, hapa Mbooni, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Basi mimi nimesikia Kasongo akisema nimefukuza yeye pale mlimani. Amekuja pale na wabunge wale wasaliti wake, wamepigiwa kelele, wameambiwa kwende. Sasa anasema mambo imekuwa gumu mlimani, ati atahamia hapa Mbooni na hapa Makueni, ati akuje kuongea na nyinyi. Yeah? Muko na haja na yeye? Ni Keng'ei si Keng'ei? Ni Keng'ei si Keng'ei? Sasa anasema sisi tunatukana yeye. Kama wewe unaiba mali ya umma, nyinyi Wakamba, mtu unaiba mali ya umma anaitwaje? Hiyo ni matusi? Si ni ukweli? Si ni mimi mtu ya kuongea ukweli? Sasa anataka tumuite namna gani? William Ruto, tafutia sisi jina ingine ya mwizi. Kama hutaki kuitwa mwizi, basi wacha tukuite Keng'ei. Kama hii jina ya mwizi ndio nakasirisha yeye, tumuite nani? Si hapo ni sawa sawa? Mimi nakimbiza Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Ati sasa anasema vile mambo imekuwa kali. Naye Matiang'i amemfinya huko Kisii. Wamalwa amemfinya kwa Mulembe. Anasema ati atakuja kujificha hapa Ukambani. Eh? Nyinyi muko na time ya Kasongo? Hii Kasongo muko na nafasi na yeye? Ni muongo si muongo? Sasa mimi nauliza, si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Si ndio nimefika kusikiza nini vile inase? Sasa hapa Mbumbuni, hapa Makueni, munasemaje? Makueni munasemaje? Mbumbuni munasemaje? Ati munasema hapa ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Ruto, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende asiende? Sasa katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo Duale, uliniuliza details. SHA imeibiwa 50 billion. Hiyo Kasongo hufuati, unaanza kuingia juu ya gari kusema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Ni utoto si utoto? Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe kuliko ulete maneno ya maana, SHA imeibiwa 50 billion, wewe unafuata ati ng'ombe imeuliwa na kupe. Hii mtu kichwa yake ni mzuri? Sasa hii
Hey, hey, hey. Ay, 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 ay. Hey. Hey. Ay, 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 ay. Hey. Mumemwona Riggy G? Harambee!
Huyu Aden Duale amenijibu, anasema ati SHA inafanya kazi kila pahali Jamhuri ya Kenya. Hapa Ukambani inafanya kazi. Sasa wewe Duale, hii SHA mlipanga na Kasongo, Mkaleta system ikacost 104 billion. Hiyo pesa mumeiba. Jana umeniuliza by saa 4 nikujibu nikupatie details. Nimechelewa kidogo, nilipitia pahali kwa kinyozi. Nilitaka nijibu wewe saa 4. Lakini nikaona ukienda kwa kazi lazima unyoe vizuri. Si nimenyoa vizuri? Unajua hii mambo ya familia ni ya maana. Hapana tembea tembea kwa makazi ni hivi hivi. Si lazima unakaa sharp. Ndio nimechelewa kidogo. Sasa katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo Duale, uliniuliza details. SHA imeibiwa 50 billion. Hiyo Kasongo ufuati, unaanza kuingia juu ya gari kusema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Ni utoto si utoto? Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe kuliko ulete maneno ya maana, SHA imeibiwa 50 billion, wewe unafuata ati ng'ombe imeuliwa na kupe. Hii mtu kichwa yake ni mzuri. Sasa hii eCitizen, Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion, imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Kipngetich ambaye ako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale ikulu ya rais. Huyo ndio ametoa pesa taslimu cash, ndio anapatia kina Kawaya na Nimrod Bai kuja kuhonga Wakamba. Wewe Kasongo, tukisema wewe ni king'ei, 6.3 billion ya eCitizen kupitia hii mtu yako mumeiba pesa ya raia, alafu na shida ukitupigia kelele. Ameenda pale Thika, ameuliza wananchi wa Thika, ati kati ya mimi na hii watu ya mpinzani ni nani mwizi? Akaambiwa ni wewe. Mimi nauliza hapa, kati ya sisi hapa na Kasongo nani mwizi? Kati ya sisi na Kasongo nani mwizi? Mambo ya bolea nimefinya yeye,
Nakuangaliaga hivi nashindwa kama uko na akili.
analia kama panya imeshikwa na mtego,
Nakuangaliaga hivi nashindwa kama uko na akili.
si ndio? Mimi nakimbiza Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. You get it? Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye?
Azim you are gay. Don't say this to me. Wallahi.